Mimi nataka kabla sijasahau, iko mzee aliongea maneno mzuri pale, alisema nyinyi MCAs na viongozi ya County Assembly mshikane vile mmeshikana mpaka tufike miaka 5 ishe, si namna hiyo? Mimi nataka kuambia mzee, hiyo muungano wenye watafungua ni MCAs wenu. Ongeeni na MCAs wenu, sisi tuko imara hapa. Huko kuna biashara mbaya inaendelea. Sasa si mimi nasema hivyo, kuna vile unapatiwa, unaambiwa shika hii na abewi anasongesha namna hii, so iko namna hiyo, mjue namna hiyo. Hii serikali hii penye leo tumekutana hapa, wananchi nyinyi mnasikia raha ama hamsikii? Mnasikia raha? Yule mtu mwenye ametengeneza hii serikali leo ameleta hii meza, huyo mtu atakuwa na zawadi aina gani? Ndio huyo huyo kijana ndo ameleta, anaitwa Abdullahi Dayib Hussein. He has risk, alifanya risk kutengeneza serikali kama hii. Kwa hivyo hakuna haja kila mtu kiburi yake na kusema ya kwamba mimi naweza, imetufikisha kila mahali sote, si namna hiyo? Community upande mbili. Kwa nini leo tunahangaika? Kwa nini watu wetu wanahangaishwa? Ndugu yangu Haji hapa, huyo Haji Mlito ni kijana yetu, ni ndugu yetu, yeye ni contractor, si namna hiyo? Lakini sasa yeye kazi yake anaendelea mzuri, lakini kuna wenye wako chini kabisa. Tunafaa kwenda kuangalia wale wenye wanaumia huko chini, si namna hiyo? Sasa sisi tunataka kuambia serikali tutaleta pamoja kama vile tulianza pale County Assembly, tukileta, tukifanya nini? Tukileta, nyinyi msikatae. Sasa tukileta hii serikali yenye imeleta maneno mzuri, imeleta jamii pamoja, tukisema sukumeni Abdullahi Dayib mbele, iko shida? Iko shida? Basi ni maneno ilikuwa namna hiyo. So basi mimi yangu ni kwamba jameni, jameni, tafadhalini, tumeumia ya kutosha. Watu huko majumbani, watu wako na shida. Usione yani mtu anakuja anaona wewe ni gavana na wewe ni MCA, ako na shida ya dunia mzima, utasaidia namna gani na wewe ni MCA? Na ile serikali mzuri ambayo ingewatosha sote na ibaki, umesema mimi ni fulani, huyu sijui ni gavana, huyu sijui ni nani. Saa hii tunatoa macho sote tukiangalia namna hii. Hiyo ni mzuri. Tunataka sote tufikirie, sisemi huyu wala huyu, sote tuko na aibu upande yote mbili, sote tuko na aibu. Tubadilishe inshallah, tulete watu pamoja, watu wetu. Kwa nini? Kama Mheshimiwa Kodobo siku nyingine alikuwa anasema 60,000 votes inahangaika, 60,000 votes, hiyo si ni maajabu? Hiyo si ni hasara? Mara nyingine tafadhalini, watu washikane, wakuwe pamoja. Hii mambo ya kusema kabila fulani kabila fulani, sisi ni wandugu, tutengeneze. 2013 tulitengeneza serikali, si namna hiyo? Hiyo serikali ilisaidia. Mheshimiwa Masha alikuwa majority leader pale. Waliandika vijana wangapi kazi? Watu wangapi wamepata contract pale? Kwa nini watu wasilete serikali pamoja ambaye imesaidia kabila yote ya Tana River? Mawaziri ukiangalia ya wakati na Hussein Dado, kabila yote ilikuwa, si ni kweli? Kwa nini watu kitu kidogo kama hiyo, kwa nini tusione hiyo neema? Basi tunaomba, hatuna ubaya na hatuna hard feelings, watu wakuje pamoja. Hii chuki na hisi yenye iko kwa roho yetu tutoe, tulete watu pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asalamu alaykum.